Mkuu wa Mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla ametangaza kuanza kwa maonyesho ya 32 ya kilimo na mifugo na sherehe za wakulima kanda ya kaskazini yanayotaraji kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 hadi kilele chake tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo amesema kwamba maonyesho hayo yatajumuisha shughuli mbalimbali ikiwemo za wafugaji pamoja na teknolojia mbalimbali za kisasa. Makalla akizungumza na waandishi wa habari ameeleza jinsi ambavyo maonyesho hayo yatakavyokuwa tofauti kwa kipindi hiki cha mwaka 2026.
Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, napenda kuchukua nafasi hii kuwatangazia wananchi wa kanda ya kaskazini na maeneo mengine ya jirani kuwepo kwa maonyesho ya Nane Nane yatakayofanyika katika mkoa wa Arusha katika viwanja vya Themi Njiro. Ni maonyesho ambayo ni ya kila mwaka, na kwa kanda yetu tumekuwa na maandalizi mazuri ya maonyesho haya. Safari hii tutakuwa na maonyesho ya mfano kuliko nyakati zingine zozote ambako maonyesho haya yamefanyika. Maonyesho haya ya Nane Nane ni fursa muhimu kwa wananchi wote, wajasiriamali, wakulima, wafugaji, wafanyakazi kuja kujifunza, kuja kuonyesha, lakini pili pia ni fursa kwa biashara. Kwa hiyo maonyesho haya ya Nane Nane yataanza rasmi mwezi wa 8, ndio ufunguzi, na kilele chake tarehe 8 mwezi wa 8. Maonyesho haya yatajumuisha kama nilivyosema, wakulima, wafugaji, tajumuisha wafugaji wa nyuki, matumizi mazuri ya nishati safi. Kwa hiyo ukija katika maonyesho haya, katika mambo ya kilimo, ufugaji, utaona teknolojia za kisasa katika kilimo, utaona mbegu bora za mazao, utaweza kujionea matumizi mazuri ya mbegu. Kwa hiyo uongezaji wa tija katika mazao yetu. Leo tunataka tuendane na dira ya taifa ya 2050 ambayo inasema tambua soko, ongeza tija katika kutekeleza dira ya 2050.
Katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji ambaye ni mratibu wa maonyesho hayo ya Nane Nane kanda ya kaskazini Daniel Loiruk amesema kuwa kutakuwa na mambo mengi katika maonyesho hayo ikiwemo kuvuna sumu ya nyuki, nta na maziwa ambayo yatasaidia kwenye matibabu.
Mifugo tofauti sana, kwa maana kwamba ukiangalia mbuzi na kondoo tayari wenzetu wa West Kilimanjaro ambao ni sehemu pia ya kanda yetu ya kaskazini, imeletwa mifugo mizuri sana ambayo tunaitarajia itakuwepo pale uwanjani kwa ajili ya kuwaonyesha watu mbalimbali, lakini pia na kujinunulia hizo mbegu, lakini pia kuwajulisha kwamba ziko wapi kwa ajili ya kuboresha mifugo. Kwa mfano kuna mbuzi wa nyama, lakini pia kuna mbuzi wa maziwa, lakini pia kuna ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama ambao pia wanakomaa kwa muda mfupi, lakini pia wenye tija zaidi. Ukija kwenye sekta ya nyuki pia tutakuwa na kitu cha tofauti sana, kwa sababu nilikuwa najaribu kuzungumza na hao waonyeshaji wa sekta ya nyuki, wanasema kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo sasa hivi zimeletwa za kuvuna sumu ya nyuki kwa ajili ya kulenga sana kwenye eneo la matibabu na kadhalika na kadhalika. Kwa hilo eneo pia tutategemea kuwa na vitu vya tofauti.
Lakini pia hawa watu wanatarajia kuleta teknolojia kutoka Australia ambayo itamfanya mfugaji wa nyuki hata kama ana mizinga 500, 1000, imeunganishwa na teknolojia ambayo ukiwa nayo kwenye simu yako, maana yake unaweza kujua mzinga namba fulani umeshajaza asali, ama mzinga namba fulani tayari una changamoto, labda kama umeingiliwa na wadudu ama nyuki hawajaingia.